Promover TV, a home of testimonies.
Amen. Natamani kuendelea kusema lakini muda wetu haututoshi. Lakini hata kama haututoshi, Mungu anatosha. Na somo kabisa linaitwa nguvu ya nafsi. Itambue nafsi yako. Bwana asifiwe. Nisikilize. Tunaposema nafsi ni uhai wenye mng'ao, yaani nuru ya upatanisho kati ya mwili na roho. Mwenyezi Mungu alipoumba binadamu, alimuumba kwa tamko akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mfano wa Mungu ni mwili. Bwana asifiwe sana. Lakini sura ya Mungu ni roho. Nilikuwa naulizwa na mtu mmoja mahali fulani, akasema, unamaanisha sisi ni mfano wa Mungu? Nikasema ndio. Huyo bwana alikuwa ni mwanaume, akasema, kwa unaniambia kwamba Mungu ni mwanaume kama mimi? Nikasema, kwani ajabu lipi? Hausomi Biblia inasema ni Bwana wa mabwana. Sasa kuna bwana mwanamke? Jibu si unalo. Bwana asifiwe. Akasema Mungu ana mapua kama yangu. Nikasema kasome Zaburi sura ya 18. Katika shida yangu nalimwita Bwana, nikamlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikafanyaje? Kikaingia masikioni mwake, kwamba kumbe ana masikio. Unaona eh? Ndipo akakasirika kwa hasira yake, moshi ukatoa kwenye pua yake. Kumbe Mungu ana mapua. Bwana asifiwe sana. Ana macho, ndiyo, macho ya Bwana huelekea wenye haki wote, na masikio yake husikia maombi ya wateule. Ana uso, bali uso wa Bwana ni juu yao watenda mabaya. Sasa kumbe mtu ana uso, ana macho, ana pua, ana mdomo. Sisi si mfano wake? Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi miili hii ni mfano wa Mungu, ila sura ya Mungu ni roho. Roho ina uwezo wa kutaka kikawa. Roho ina uwezo wa kuumba jambo likatokea. Roho ina uwezo wa kutambua mafumbo ya Mungu. Changamoto ya roho ni hii, haiwezi kukutambulisha kwamba wewe ni nani, kwa sababu haina uwezo. Yenyewe ina uwezo wa kuishi milele. Mungu ameiambatanisha na nafsi. Kwa hiyo nafsi inapoambatana na roho inakuwa mtu kamili. Sasa mwanadamu anapokosa nafsi anakuwa kiumbe kisicho na faida. Ninaweza nikatoka hapa mchungaji na wewe, tutakutana na wenda wazimu wengi, lakini hawa wenda wazimu mnaokutana nao humu barabarani sio kwamba wote ni wenda wazimu. Katika wenda wazimu 10, wenda wazimu ambao ni mwenda wazimu kweli ni hawa au huyu au zero. Lakini ukimkuta mate anatoka, shati haijulikani alivuaga lini, kasavalishwa koti la tope na anatembea, saidia baba, saidia baba, saidia baba, anaimba imba kabisa, mene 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 kapilango ya. Unajiuliza huyu vipi anaongea nini? We unamuona ni mwehu, lakini wako wa aina hizi.
Namba moja ni mchawi, yuko kwenye adhabu. Alikosea masharti kule, wakamlalua adhabu ya kaburi, akaja huku duniani kutumikia kifungo. Kwa hiyo kile kifungo, watu wa namna hiyo wehu wa hivyo wanakaaga sehemu tatu. Kwenye madaraja, kazi yao ni kutengeneza mawakala wanaoleta ajali za barabarani. Lakini wengine wanakaa kwenye majarara ya soko, kazi yao ni shatu alimufirisi, kuiba. Haujawahi kuona mtu anakwambia nimeweka 100,000 ndani na hakuna mtu anayejua, ila nimeenda kuhesabu nakuta ni 80,000. Haujawahi sikia hiyo? Dawa inayofanya ile hirizi ya kuiba ile pesa inatokea jalalani. Wanaoitengeneza ni hawa wenda wazimu unaowajua wewe. Na muda wa kuitengeneza ile dawa ni saa 11:30 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi. Kwenye kalenda ya satanisti, saa hizo ni saa za kutabiri rana kwa watu wenye baraka ya Mwenyezi Mungu, na ni saa ya kutabiri mafanikio kwa waabudu shetani. Bwana atusaidie sana. Huyu ni mchawi aliye kwenye nini? Adhabu. Lakini mweu wa tatu ni msukule. Alishaga kufa Mbeya, wameuza huku. Mchana ni mweu, usiku ni dereva wa daradara. Mchana ni mweu, usiku anaendesha boti inayovua dagaa. Mchana ni mweu, na ndiyo maana hawa wana vipindi vya kuwa wazima. Kuna mwingine anapata akili, anaenda hotelini, anaomba chakula, anapewa maji, anaoga, anaingia saruni. Pale wanaanza kumshevu tu, mnala unasimama. Anasahau kama alikuwa anashevu, anaondoka. Unakuta hapa pamesheviwa, hapa hamna. Ni msukule. Misukule wa aina tatu. Kuna msukule kahuzu. Huyu msukule kahuzu ni mtu hafi, ila wanaharibu mshipa wa fahamu na alafu wana control nyota yake kwenye remote yao, ambapo ile remote wakiswitch 100% anakuwa mzima, wakiswitch 70% ni discharge. Anafanya kazi sana, mshahara wake ale. Unaweza hata ukampiga kofi ila akasema shikamo. Ana miaka 80, wewe una miaka 20, akakuona akasema baba shikamo, naomba andazi. Unajiuliza hivi hili ni lizima kweli? Huyu ni msukule kahuzu. Mara nyingi wanaomtumia huyu ni wale wanaouza biashara ndogo ndogo, hasa mama ntilie na wafanyakazi wa hoteli na wale wanaofanya kazi baa, wale wamiliki wa baa na kumbi za starehe wanakuwa na hawa watu. Na ndio maana ukienda hata saa hizi naongea na wewe, na uzuri niko Promover, wakanishitaki taitika, mimi sinawajua. Bwana atusaidie. Nenda hata sasa hivi mahali popote penye baa, kuna wahudumu wazima na kuna wahudumu wabovu akili. Yeye kazi yake ni kuosha vyombo ili ale tu. Huyu ni msukule kahuzu, nyota yake imezimwa, hajui dila ya kesho, ila anajua ale tu. Lakini kuna msukule wa pili. Huyu ni mtu ambaye anapigwa raru, anasahau mafanikio yote, anazurura zurura tu, anafanya kazi sana ila hakuna faida wala mshahara. Ikimwelekeza kwenye pombe, analala huko huko, analewa huko huko, akisafiri hawezi kukumbuka kurudi nyumbani, anaishia huko huko, na wengi wao wanapoteaga. Analala usiku, anaitwa jina Hasani, akiitika tu naam, anainuka anaondoka, mtamtafuta hatarudi nyumbani tena. Huyu ni msukule aliyeibiwa kwa nguvu ya nafsi. Lakini msukule wa tatu ni huyu mtu ambaye mnamuita marehemu.
Anazikwa, alafu wakati mmezika, siku ya mazishi, eneo la mazishi kunakuwa na mnyama mbwa au mbuzi au kuku, anakuja analalamika pale, me, me. Wananzengo wa Samaria wanachukua mawe wanafukuza mbuzi, toka toka, ila anarudi me, me. Mnaenda kuzika, anabaki anahangaika pale eneo la msiba. Ninyi mnajua kwamba hii ni mbuzi. Usichojua ni hivi, huyu unayeona ni mbuzi ndo ndugu yako. Ila hiki unachoona ndani ya jeneza, hii ni mgomba wa ndizi ndamadame au kisamunyu au ni mti wa mfute au muninga au muhondogori au muhunga barozi au mpiripiri. Hawa watu ndio wanaochanganya watu sana. Unakuta mmezika jana, afu leo anakujia ndotoni anakuambia mimi sijafa, nilikuwa nakuita nakwambia nisaidie wasinichukue, wewe unielewi. Sasa hata hivyo naomba msaada wako tafadhali, huku niliko sio kuzuri. Huyo anayekwambia hivyo sio pepo, wala huyo sio mzuka. Pepo ni kitu ambacho kinavaa sura ya marehemu, kinakuja na tabia mbili. Tabia ya kwanza ni kulipiza kisasi, kutaka kuua watu. Lakini tabia ya pili ni kujifanya kisamaria, usiogope, niko na wewe na nimekuja nikusaidie. Huo ni mzimu. Lakini anayekuja anasema, jamani, mimi naombeni niangalizie wanangu, naangalizieni wanangu kule wanakopelekwa sio kuzuri, wanateseka, watateseka. Jamani, hata mimi mnisaidie, mnitoe huku jamani, au niambilieni mamangu aniombee sana, aniombee sana, huku sio kuzuri. Amejuaje wakati alishakufa? Na maandiko yamesema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri 9:5, mufu hana ijala tena wapi? Duniani. Kumbukumbu zake zote zimefanyaje? Zimekwisha. Anajuaje kinachoendelea kama watoto wake wana move? Ni hivi, msukule anapochukuliwa, tangu saa mnamzika, wachawi hawamfungi, wanaenda na yeye makaburini akaone kivuli chake kinakopelekwa. Wakishamzika pale, wao wanamchukua, wanaenda kumfanyia sherehe ya kiapo kwenye uwanja wa kichawi, wanamfanyia ibada, anazikiri, anapewa damu, anaapa kiapo cha kwanza cha kuikana familia. Mahali watakapompeleka ni chini ya miti mikubwa kama mwembe, mbuyu, mkuyu, mfute, mnyaa, mlumba, msufi na kadhalika. Hapo atakaa kwa muda wa siku 7 za uangalizi. Baada ya hapo inafanyika sherehe ya kupokelewa baada ya siku 7. Ile sherehe ya kupokelewa, analishwa nyama ya mtoto mchanga. Akishalishwa ile nyama, hapo tayari ataanza kupewa mateso, atapigwa, atateseka, atalazwa kwenye matope, atalishwa kinyesi. Atakuwa anakuja, mnamuona kama yuko nyumbani kwenu ameganda tu, haongei, yupo. Mnataka kumshika, anapotea. Ujue hiyo dalili tena ya kwamba ndugu yako ni msukule. Ikifika siku ya 40, sasa ni siku ya kupokelewa kiringeni kwamba amezaliwa mwana wa shetani. Ndiyo inafanyika sherehe ya kichawi ambayo inaitwa kukata ulimi. Ukisikia kukata ulimi, hawaukati huu. Ila wanachokifanya, ulimi unapoona Katekella naongea, kinachoniwezesha kuongea ni aka hapa, aka kamsingi. Wanachokifanya, wanachukua nyama ya mtu hii hapa na utumbo ya ngama, wanatengeneza na dawa. Sihitaji ile composition, naiacha, sitaki, sifundishi hapa, ila nashuhudia tu. Wanachanganya, wanamwachamisha, wanachukua maji ya mvua ya kwanza na maji ya mvua ya mwisho na maji ya baharini na maji kidogo ya maiti, Wanachanganya pamoja, wanamnuiza mara 5. Wakimnuiza wanamwachamisha, wanachukua ile nyama wanamkamatisha hapa. Wakimkamatisha mara 7 wanaongea hivi, orema gavye zokwera rokosekera zokereke kunywegela. Hii ni neno ya Kihenga ambayo ni ya kichawi. Wachawi ndio wananielewa. Maana yake ni hivi, urima gavye, kwamba umekamilika. Zokwera maana yake kuanzia sasa wewe kaa hapa. Uzwekereke je, wewe ni mtoto wa hapa. Zwege kunywegera, chakula chetu damu. Hapo ameapa sasa kiapo cha pili cha kuukana ubinadamu. Ndiyo yale mtaanza kumuona kama anakuwatokea ana makucha marefu, mara ni mweupe, amepakwa unga na kadhalika, mara kakonda, kabeba mizigo, mara anakimbizwa, mara na nini, mambo mengi. Si kwamba alikufa, alishabadilishwa, ila ni binadamu yule yule. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Hawa ni misukule. Sasa wana kinachosababisha hawa mpaka wafanywe hivi ni kifungo cha nafsi. Kwa hiyo hawa wenda wazimu mnao waona ni wachawi wako kwenye adhabu, wengine ni misukule na wengine wamefungwa misukule kahuzu, wengine ni shida, anapelekwa kwenye bangi anavuta anachizi, wengine ni milana za ukoo mahulunati. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kauli huwa mnasikia watu wanasema kwamba nyota ya huyu bwana imeibiwa. Na kuna vibao mnavionaga hapo wanabandika wanasema tunarudisha nyota iliyoibiwa. Huyo sio mganga wa kienyeji, ni tapeli. Haelewi nyota. Nyota ikiibiwa mtu hawi hivyo ulivyo. Kuna mtu mmoja alinijia siku moja Geita akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Yaani nyota yangu imeshaibiwa kabisa. Yaani hata huu mwili sio wa kwangu. Nikasema ni wa nani sasa? Wewe nyota iibiwe ujijue kama ni rugano? Hamna, ikiibiwa nyota hauwi rugano. Bwana atusaidie sana. Wewe ukiibiwa nyota una tambulisho mbili. Tambulisho ya kwanza ni mchizi. Yaani ambaye ule usire poa, uvae usivae poa, utoke nje usitoke poa. Yaani chochote unachokutana nacho ni halali yako. Yaani ni mchizi. Tension ya pili utakayokuwa nayo wewe ni lijingi jingi lile li discharge, yani zezeta malimi ikijingi jingi hivi tu. Kama ni kitandani, hanakaa ndani hata miaka 10, hatoki nje, haogi, hali ukimwambia vipi saa zote kashiba. Ukiona hivyo nyota imefanyaje? Imeibiwa. Lakini hawa wengine wanaolia wameibiwa, nyota ina vipengele vine. Kuna kuibiwa, kuna kufungwa, kuna kuzimishwa na kuna kukamatwa. Ikikamatwa nyota utakuwa unafanya vitu ila husogei. Wanafanikiwa wengine ila wewe uko mark time. Ikizimwa nyota utakuwa unaanzisha mambo hayafiki mwisho, yanaishia njiani. Ikifungwa nyota unakuwa una mipango 10,000 ila hakuna hata huu unaofanikiwa. Ikiibiwa nyota unasahau kabisa kama wewe ni mtu. Kwa hiyo hiki tunachojifunza ni kitu kizito, kimeshika mfumo wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Nataka nizungumze kipengele kidogo sana alafu tuombe. Mlango wa kifungo cha nafsi. Nafsi ya mtu inafungwaje?
Inapitia wapi kufungwa? Inaitwaje mpaka kuitwa kwamba nafsi ya huyu mtu haipo, imekamatwa, imefungwa, imeharibika? Inakuwaje chanzo? Bwana asifiwe. Ukisema amina, mimi najisikia vizuri au Bwana asifiwe. Yaani mimi naona ni tofauti na wengine eti. Mwingine ukifanya hivi anajua nimeeleweka. Ila mimi ukisema amina, maana yake na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango, nafsi yoyote ina mlango wa kufanikiwa, na nafsi yoyote pia ina mlango wa kuharibikiwa. Mafanikio ya nafsi yako chini ya uweza unaopita akili ya kawaida ya mwanadamu, ulio na mamlaka ya kuua pamoja na kuhuisha na kufanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kuvifanya. Huo uweza unatambulika kama Mungu. Lakini uharibifu wa nafsi unatokana pia na nguvu ambayo ina uwezo wa kufumba mafumbo ya sirini yanayoanzia rohoni na kujidhihirisha mwilini kwa kutumia ujuzi wa falaki. Tunaposema falaki ni mafumbo yasiyoeleweka kwa hali ya kawaida ya mwanadamu, na muhusika wa kufunga nafsi ya mtu anaitwa Mungu wa dunia, roho mchafu anayefanya kazi katika wana wa uasi, yani wenye dhambi na mawakala wa shetani. Huyo roho anaitwa shetani. Sijui unanielewa? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kuna watu wengine unapitia kipindi ambacho huelewi, unaomba ni kama maombi yanagonga ukuta, unafunga, yani hata ujitese siku 40 haupokei kile unachoombea. Ila cha ajabu, ukikaa na watu wengine hawa wao hawafungi, ni kutamka tu. Unajua, siku moja nilikuwa pamoja na mtu mmoja, tukawa tumekutana na pepo fulani lilikataka kutuzingua. Lile pepo ilikuwa ni kijiji kimoja huko mpakani mwa mkoa wa Kagera na Kigoma, vijiji vya Ngara huko. Lile pepo tumeenda na kagari ketu, nimekakodi ka Probox, tunaenda kuhubiri. Ndugu yangu, tukafika mlima wa wachawi. Kale kagari kakatitia kwenye jiwe. Unajua kwenye wokovu huu nimewahi kuona mizengwe ya ajabu. Siku moja niko na huyo bwana Fadhili huyo, tukaenda kufukuza mizimu kwenye mlima mmoja wa wachawi. Ndugu yangu, sijui Fadhili alikuwa poa, sijui hakuwa poa, anajua yeye. Ila kilichotokea hata sahau. Mpaka leo nilimwambia twende tena, akagoma. Ndugu yangu, kulikuwa na jiwe kubwa. Fadhili na mchungaji mwenyeji si wakaenda kusimama kwenye hilo jiwe. Wewe, walimezwa mpaka humu. Acha tujaribu kuwatoa, hawatoki. Tuliomba maombi ya kila rangi mpaka mimi nikaanza kujua sasa mdogo wangu amefanyaje, amepumzika kwa amani, ameliwa na majini. Mke wa mchungaji analia, sio tena pepo achia. Mume wangu, sasa tulikuja kufanya nini? Nikajua hapa sasa tumefika mbali. Dakika kama yani tumeshachoka hadi tumefika hadi tunasema sasa Mungu usipohusika hawa tunawaacha huku, maana na sisi mwisho tutakamatwa. Nikashangaa dogo anasema Yesu! Na cheki hivi vimewaachia wakatoka. Tulikimbia, maombi yakaishia hapo.
Sasa na kule tumeenda huko Ngara, gari ikakamatwa kwenye jiwe, ikazama matairi yote mpaka difu ikakaa kwenye jiwe. Tunajiuliza imetitia kwa kitu gani? Yaani hakuna tope, ni kama hapa. Wakati tunatafakari, yule mtu dereva akasema, ya, nilikosea. Nikasema ulikosea nini? Hapa huwa tunachukua katoto kakuku, tunakachinja, tunamwaga damu hapa. Au kukiwa hakuna kuku, unajikata wewe, unamimina tu damu hapo. Au nadondosha shilingi 100, wazee wananiachia. Sasa mimi nilijua kwa kuwa niko na wachungaji hapa tutapita. Mungu wenu yuko wapi? Ah! Nikaona kama huyu amemdharau Yesu. Kwa sababu nafsi inatambua hadhi yangu, uwezo wangu katika jina la Yesu. Nikatamka, wewe Mungu uliyemiliki anga hii, utawala wa anga la Alishomili, utawala wa uchifu satanajia, nguvu ya uchifu satanisti na miungu yake ya Alishomili pamoja na Shalifu, ninakuagiza na uchifu wa kilinga hiki, achia gari yangu. Saa hiyo hiyo nikaona gari kama vile ilikuwa haina upepo, sasa inapata upepo, inapanda, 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 inapanda. Nikamwambia yule jamaa, washa gari, kanyaga mafuta kwa nguvu afu jivute. Alivyokanyaga, kuangalia ilipokuwa imetitia hapapo pako kama hivi. Yule mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kama mimi haya ningefunga hata siku 3, lakini hata hivyo hii gari nisingeitoa hapa. Inakuwaje wewe umetamka tu? Ina maana Mungu ana upendeleo. Kuna wengine anawasikiaga na wengine hawasikiagi. Nikasema hapana, shida sio wewe, shida umekamatwa nguvu ya nafsi. Kwa nini? Vifungo vya nafsi. Bwana atusaidie. Nataka kidogo nikiseme hiki kifungo, alafu tuombe kwa jina la Yesu. Naomba tusome Biblia, kitabu kile cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 mpaka wa 11. Kutoka 1:8 hadi 11. Huwa napenda tusome wawili, ukifika msomaji tunaweza tukasoma pamoja. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 11. Ninailinda saa, wala usijali. Ikifika saa 2:30 tunamaliza ibada. Nailinda vizuri. Soma mtumishi wa Mungu. Yes.
Yeah. Toka 1:8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndio. Ndio.
Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao mizigo yao.
Wakamjengea
Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafsi Ni kama tuseme dereva, ndiyo control inayokufanya wewe ufikie ndoto zako, ndiyo uwezesho wa wewe kufanikiwa malengo yako, kupata pesa unazotafuta, kupata ndoa unayoiomba, kupata mali unazotaka, kupata kazi unayoitafuta, kusoma ufaulu masomo yako, kukubalika na jamii inayokuzunguka, kupendwa na watoto wako na ndoa yako, kufanikisha mambo yoyote chini ya jua hili. Dereva lake ni nafsi. Shetani anajua, na anapokuangalia haangalii sura yako, haangalii umbo lako, haangalii unatoka kwenye familia yenye uwezo kiasi gani. Anachoangalia ni uzito wa nafsi yako. Anaangalia wewe ni nani, sio leo. Kuna mtu ananielewa? Anaangalia wewe ni nani, sio leo. Anaangalia wewe ni nani ukitoka hapa, wewe ni nani kesho, wewe ni nani mwaka ujao, wewe ni nani miaka 10 ijayo, wewe ni nani miaka 20 ijayo. Watoto wako utakao wazaa ni wakina nani kwenye nchi hii? Kizazi chako kinachotokana na wewe ni nani duniani? Una faida gani kwake? Una hasara gani? Anayajuaje haya? Nafsi yako inaongea. Bwana asifiwe. Sasa anapoanza kuishambulia nafsi, hashambulii kwa kutumia ile nafasi unayojua ataitumia. Anatumia akili yako. Anatumia akili. Hebu sema akili yangu. Ukisikia kwamba huyu jamaa ana akili sana, ujue uwezo wa nafsi yake una nguvu sana na haujaharibikiwa. Bwana atusaidie sana. Ngoja nikufungue kwa ushuhuda huu. Mimi Katekella peke yangu nikiwa ni chief star, alpha ni star kwenye chama cha Wageregere, kiongozi wa wachawi Afrika Mashariki na Kati. Nilikuwa na zana zilizokuwa zinanifanya kuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Lakini jijengeeni tabia hii kanisa. Kila saa 5:15 usiku mpaka saa 6:30 usiku, hata kama mmechoka sana, asikose mtu hata huyu wa kuwemo humu kanisani kwa muda wa siku 7. Amen. Vunjeni malango ya kuzimu, fungueni malango ya kimbingu. Mtaona vipawa na kalama zinafunguka hapa. Lakini saa 11 alfajiri mpaka saa 12:30 jengeni tabia hata ndani ya siku 3 tu, muwe mnatamka baraka kwa washirika wenu, muwe mnatamka baraka kwa wafanyakazi, muwe mnatamka baraka kwenye malango ya kanisa lenu. Mtashangaa uchumi wa kanisa hili utafunguka. Maana vita ya kwenu ya kwanza ni uchumi, vita ya pili ni maneno mnasemana wenyewe, na vita ya tatu mmekamatwa hatua za makuzi, yani hamsogei. Ni kwa sababu ya uchifu ulioko hapa na uona ule pale. Unaposomwa tu nasikia na naelewa. Bwana atusaidie. Yes, hii ni message tu kwa sababu nimeshaiona mapema. Bwana atusaidie. Sasa uwezo niliokuwa nao mimi, nilikuwa nashindana na mtu kwa sababu elimu yangu ya fala kichuo cha maarifa nilisoma juu ya nafsi ya mtu, na elimu ya nafsi ya mtu nina certificate kabisa, na nina uwezo mkubwa wa kujua mtu ni nani tangu anapozaliwa, ni nani mpaka atakavyokufa.
Kwa sababu nilisoma. Hata hapa ulipo naweza nikakwambia wewe ukoje, kwenu ukilala unalalaje, ukiamka unakuwaje. Mimi sio mchawi tena, nilishaokoka, ila nilisoma. Bwana atusaidie. Sasa uwezo wa ziada juu ya elimu niliyokuwa nao, huo ni wa kishetani. Sasa nilikuwa na jicho la mtoto mchanga. Mzee yetu alikuwa kambi hiyo, anaelewa jicho inafanya nini. Jicho huwa ni darubini au rada inayotambua nyota ya mtu. Ya ile jicho ya mtoto mchanga ilikuwa inafungwa na halage naweka hapa. Kazi ya hiyo jicho, nilikuwa na uwezo wa kukuangalia hivi nikajua wewe ni nani. Ni Mariamu, ulizaliwa wapi, tarehe ngapi, siku gani, saa ngapi. Mpaka hapa ulipo una tatizo 1 2 3, una mafanikio 1 2 3. Ukitoka hapa unaenda wapi? Leo utakula saa ngapi? Utakula nini? Utakula wapi? Utalala saa ngapi leo? Utaota ndoto gani? Zote naona. Kesho utaamka saa ngapi? Utafanya nini kesho? Kesho kutwa, wiki hii, wiki ijayo, mwezi, mwaka, mpaka miaka 20 ya kwako. Mimi naiona hapa. Kwa hiyo ninachokifanya, naiita akili yako. Akili inayotajwa hapa ni ile responsibility of life. Yaani ule uwezo wa kushituka na ukaitumikia ndoto yako ili ilete matokeo ya malengo yako. Na ikamata ile, ninaanza kuiambia wewe ndiye Mariamu, na inanijibu ndiyo ni mimi. Naiambia mwaka huu umepanga kuolewa, utakapochumbiwa tu ukatae wanaume, kwa sababu utakaowaletewa wote watakuwa masikini. Halafu una mpango wa kufungua duka, utakapofungua duka tu hautauza, pesa yote itapuputika, utabaki na 2,000. Napanga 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 hatua za maisha yako kuanzia hapa leo mpaka miaka yote 20. Nikishamaliza naenda sasa makaburini, nafukua maiti kaburini, naikata ile sanda iliyofunga ile maiti, naikata ile sanda, nikishaikata naifunga mafundo 7 na karatasi yenye sura Baradi Albadili ambayo katikati nimeandika jina Mariamu. Kazi ya hii sanda maana yake maisha yako wewe nimeyazika. Utaanza kuota ndoto. Ukiota ndoto umefiwa mtoto, hata kama hujazaa, ukaota una mtoto mchanga au mdogo au mkubwa, alafu amefanyaje? Amekufa. Haimaanishi utafiwa, ila inamaanisha umeharibikiwa kitu kikubwa sana. Maana yake ile kitu yoyote utakayoifanya yenye kukufanikisha maishani haitadumu, itakuwa inapotea, inaharibika maisha yako yote. Na wanaofanya hivi ni wachawi, wamekuambatanisha na sanda. Ukiota kwamba umejenga nyumba nzuri alafu nguzo kubwa ya ukuta inabomoka, ujue nyota yako imekamatwa, na kafala inayorespondi kukamatwa kwako ni ndugu zako wataanza kufa, tena wale unaowapenda. Yote haya ni mafundo, wewe hujui. Unapiga tambalale kwa Yesu, tambalale tambalale, wala hakuna milima, wakati tayari milima imefanyaje? Imewekwa. Bwana atusaidie.
Ukianza kuota unakimbizwa na nyoka, nyoka ujue. Nimechukua ile kitabu ya Yasini 9 wa 90. Tuko kwenye kiringe na wenzangu, tumewasha mshumaa katikati. Tumechukua maji tukachanganya dawa, tunakuita hapo jina. Tunakukabidhi mikononi mwa majini. Maana yake kila jini tunayemtuma, tunamtuma aje kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio utaota unakimbizwa, unapiga mwano, saidie, ito, kinanishika. Hauoni mtu hata huyu. Maana nafsi ikikamatwa, nafsi ndio inayokuwezesha hata watu wajue wewe ni nani. Ndio inayofanya watu wafurahie uwepo wako, wakusaidie unapovamiwa. Wakati huo wewe huna habari, ila mipango inasukwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya nafsi yako, tena umeokoka. Bwana atusaidie. Hebu sema katika jina la Yesu, jioni ya leo, kila madhabahu inayoshikilia nafsi yangu, iliyokaa vikao na kupitisha agenda za kusurubisha maisha yangu, kuanzia sasa ninatoka kwenye hilo shimo, ninatoka kwenye hilo gereza. Waliochimba shimo watatumbukia wenyewe, walionichimbia kaburi watazikwa wenyewe. Haijalishi imedhihirika kwenye ulimwengu wa roho, kwa milango ya ndoto, usiku wa leo mimi ninachomoka kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Mwenye pumzi mmoja aseme amen. Hiyo ni njia ya kwanza ya nafsi inatekwa. Hiyo ni njia ya kwanza. Wakati huo wewe hauna shida, kumbe mafundo yameshashika maisha yako. Sasa nikishafika kule nimekusomea hayo majini, ninachokifanya ni hiki: ninaandika ile surati Baradi, naichukua chupa kama hii. I'm sorry. Nikishaichukua sasa, hii chupa haiwi ya plastiki, inakuwa ile chupa kama ile chupa ya Keivanti. Sasa walevi ambao hawajalewa sijui kama wataelewa. Keivanti ni aina ya kilevi cha pombe kubwa hivi, au sijui niseme champagne. Champagne mnaijua? Kidogo nikisema hivyo ndio naeleweka. Maana hakuna kinywaji ambacho kina chupa ya vile, sijui kama vipo. Sasa nikichukua ile chupa naigeuza hivi, nafunga mfuniko huku, na kata hapa kwa nani, kwa kitu changu inaitwa bango, naikata hapa pa. Nikikata hapa, ninachukua ile karatasi nyeupe niliyoiandika Surati Baradi Albadiri na jina lako, naweka humu, na mimina maji ya ziwani au baharini, nafunga, naitikisa hivi, naanza kuongea, Mariam, maisha yako yote yako kwenye chupa, jeuri yako yote mwisho wake ni huu. Tutaona mwisho wako utaishia wapi, tutaona hatima yako. Nikifanya hivi, wewe utaota ndoto kama uko kwenye nyumba yenye giza zito, haina mlango, unapambana kutoka, haiwezekani. Kumbe sio nyumba, uko kwenye nini? Kwenye chupa. Ni nafsi yako imefungwa humu. Nikimaliza hapa, naenda kwenye mlango wa kwanza wa kuzimu ambao ni choo. Choo ni mlango wa kuzimu wa kwanza ulio karibu na makazi ya binadamu. Ninayaita majini, maana choo ina majini matano. Yale majini wananiletea kinyesi cha alfajiri. Kile kinyesi ninadondosha ndani ya hii chupa, alafu naipaka hii. Naiambia hivi, kokote Mariamu utakako kwenda ni mateso. Utakataliwa mpaka na panya, mpaka na mende haitakusaidia, itakula nguo zako.
Nikimaliza naenda mlango wa pili wa kuzimu ambao ni kisima. Pale nazunguka hivi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad Rasulullah, ya Allahumma salli ala Muhammad ya alihi. Ninavyotamka hivi nazunguka mara 7. Naongea hivi, nafumba macho kabisa, nasema hivi, nakukabidhi ewe Sehele jini wa mtoni maisha ya Mariam, mpeleke Buriani Head Dragon Alpha Nikamoria, ukamshitaki kwa adhabu ya kabri na hati ya mashitake. Maisha yake yote ninayazika kwenye maji mengi, akaishie baharini. Dum. Nikitumbukiza mle, nachukua jiwe naliweka hapa, nalisimika, nachukua katoto kakuku na kachinja, ile damu na mimina hapa, naambia hilo jiwe, kama wewe jiwe usivyokufa milele unavoishi, nakupa sadaka ya agano la damu inayoishi vizazi 4, yani miaka 400. Shikilia maisha ya Mariam kwa miaka 400, hata kama mimi nikifa, nafsi ya Mariam ibaki chini ya himaya yako. Rusifage rofokare satanajia arigari arepti sarigatanasi freurete na nebirosie. Pokea maisha ya Mariam. Ndo naruka naondoka. Hapo sasa utashangaa. Kama ulikuwa una kazi, ile kazi inaanza kwenda hivi, mwisho unaamrishwa kuandika barua ya kuacha kazi au unapewa notice ya kuacha kazi. Ukifanya interview mahali pengine hauitwi tena. Ukikopa hela za watu huwezi kuwalipa. Madeni ni madeni, mahusiano yanakataa, familia inakubagua, kila unachokishika akiendi. Lakini kumbe wewe unajua Mungu anakutesa. Unafanya maombi, unafunga, unajua umeonewa kabisa. Kuna na wengi wanaimba nyimbo za William Jirima, uko wapi Mungu wangu, uko wapi, mbona ni kama umeniacha? Hajakuacha. Sio Mungu, sio Mungu, ila kuna agano linaishi na wewe, wewe hujui limeikamata nafsi yako. Bwana atusaidie. Watu wengi leo wanaishi maisha yasiyo ya kwao, na kwa sababu wanakosa ufumbuzi unaoonekana. Mungu hawasaidii, shetani hawasaidii, wao hawasaidii, hawajisaidii. Anaamua kujinyonga, anaamua kuwa jambazi, anaamua kulandalanda huko, anaacha wokovu, anakuwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, napo zero. Lakini nataka nikwambie, iko namna inayowezesha kuikomboa nafsi ya mtu. Yuko aliyechinjwa msalabani, ambaye kwa hakika aliyachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni yetu hiyo. Tulizania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, kumbe alijeruhiwa kwa ajili yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu. Hiyo amani tulionayo, adhabu yake ilikuwa juu yake. Jamani, haleluya. Nataka nikwambie hakuna sababu bado ya kufungwa nafsi yako, maana alishamaliza yote Kristo. Ni kitu gani sasa? Malaika wa Bwana alimwendea Danieli akamwambia, tangu ulipotia moyo wako ufahamu na ukajua kifungo cha taifa lako, mimi nilitumwa kwako. Bwana asifiwe. Nafsi hiyo tunapoiombea ukombozi na urejesho, inarejea. Sasa ikusaidie tangu sasa, tawala ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Sema amen. Hapa tunasoma habari hizi za Farao. Ameingia kutawala Misri Hamjui Yusufu. Yusufu alikuwa ni waziri, gavana wa nchi nzima ya Misri. Kwa mkono wa Yusufu Israeli wote wakatolewa Kanani, wakaletwa kuishi Misri, Goshen. Akina Yuda, akina Benyamini, akina Lawi, akina Dani, akina Naftali, hadi baba yao Yakobo. Nafsi zote 70 zikatoka kule zikaja kuishi Misri. Halafu huyu akiwa kiongozi mkubwa, baba yake Yakobo kafia pale, na yeye Yusufu amefia kwenye utawala. Alafu anakuja mfalme mpya, hamjui. Maana yake ni nini? Sio hamjui, hakutaka kujishughulisha na kinachoitwa taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie hivi, shetani sio kwamba hakujui, anakujua wewe ni nani, ila anajua mziki ulioko kwa Mungu wako kama ukijitambua wewe ni nani. Sasa ili akufunge, hataki kujishughulisha na huduma yako, hataki kujishughulisha na wokovu wako, ila anatumia maono yako, anaangalia kesho yako. Farao aliiona kesho ya wana wa Israeli, akasema hivi, wanangu wa Nyampala na wasimamizi wakuu wa nchi, liangalieni hili taifa la watu wa wana wa Israeli, ni wengi, wanazidi kuongezeka, wanazidi kuzaana, wanazidi kufanikiwa. Tusipokuwa makini, watakuja kuwa imara na wenye nguvu, watatubadilika, watatupiga, wataungana na adui zetu, watamiliki nchi hii, na kisha wakisha tupiga watatoka katika nchi hii. Wale watu wake wakamuuliza, mkuu, tufanyeje? Akajibu hivi, tuwatende. Kwa nini? Bwana asifiwe. Mchawi huwa hawezi kuja afike akupige roba akunyang'anye hela. Hawezi. Hata akikuta sheria ya uchawi, kitabu cha uchawi, hela iko hapa, mchawi haruhusiwi kuchukua. Haruhusiwi. Ukikuta hela umeiacha mezani na haipo, ujue imechukuliwa na jirani yako. Ila mchawi anavyoiba hela ni hivi, anatumia akili yako. Akifunga nyota yako, anaweza kuiambatanisha na majini. Nyota yako itayapeleka majini mpaka hela iliko, itayaambia chukueni hizi hapa. Yatachukua na yatampelekea mchawi. Kwa hiyo shetani ndivyo anafanya, kama Farao alivyosema, tuwatende kwa nini? Akili gani sasa anayoitumia? Moja, wasijitambue wao kama wana nguvu za kutushinda. Nataka nikwambie hivi, ufahamu wa mtu ndio uliobeba uhai wa nyota yake. Ufahamu wako wewe ndio uliobeba umasikini wako, na ndio umebeba utajiri wako, ndio umebeba uzima wako, ndio umebeba kifo chako, ndio umebeba ndoa yako, ndio umebeba talaka yako. Ufahamu peke yake. Sasa unakuwa mauti kwa nini? Anaufunga, anakuelekeza kwenye mauti. Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 17 inasema hivi, umeiweka nafsi yangu mbali na amani, hata nimesahau kufanikiwa. Mtu aliyekamatwa ufahamu wa nafsi yake waga ni mwingi wa kulalamika sana, akilaumu watu wengine, hata kama matatizo ni ya kwake.
Hata akiingia kwenye maombi mbele za Mungu, wengine wananena kwa lugha. Re, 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 re. Pastor, huwa unasikiliza hizo lugha, sio zote za Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anasema mbuzi ya mama, mbuzi ya mama, mbuzi ya mama. Bwana ilikamatwa kijijini. Mwingine shamba la katani, shamba la katani, kumbe kwao babu yake alilima mkonge. Mwingine anafika tangu mwanzo wa maombi ni kulia tu. Hey! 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 Sio kula kila kulia eti ni Roho Mtakatifu. Mwingine ni shida zinalia. Maombi ya kusema asante Yesu sasa hivi ni 1 ya 10. Hayapo. Ila mengi. Mungu wangu mbona umeniacha hivi katika tabu zote hizi, matatizo mengi yananisonga, na kuomba Bwana uniokoe. Maadui zangu wananiwinda kutwa, wanitega ya Bwana. Ninalala macho wazi mimi kama ndege, kama ndege mkiwa juu ya paa. Nimekuwa kama bundi mimi. Yaani mpaka unajiona wewe bundi kihuna. Hiki ni kiwango cha kufungwa cha hali ya juu. Lakini unaweza ukadharau eti hayapo. Yapo. Kuna mtu mwingine aliimba akasema, Mungu niangalie mimi peke yangu kwenye familia yetu, mimi ndio nimekalia kisigino cha nyani. Mpaka anaimba haya maneno. Ni kweli nafsi imefungwa. Kila anapojaribu kutoka hatoki. Hata wale ambao wangemsaidia wanamwambia maneno kama ya Gideoni aliyoambiwa, yuko wapi Mungu wako? Yako wapi matendo yake ya ajabu? Mnatuambia Yesu yupo, Yesu anaponya, mbona wewe uponi? Natamka kwa jina la Yesu aliye hai, Yesu yule anayerejesha thamani iliyopotea akakurejesha. Leo nataka tumwambie Roho Mtakatifu. Nataka tumwambie Roho Mtakatifu akafichue kila hazina iliyofichwa gizani ya nafsi zetu. Kuna wengine pesa, kila unapopata pesa inapotea, hujui inaenda wapi. Pesa sio kwamba hupati, unapata, ila ukizipata zinapeperuka kama upepo. Lakini kumbe kuna agano limeshasema kila asipate hela yoyote zaidi ya 5,000. Na kweli unapata mpaka milioni, ila faida ulioipatia hiyo milioni ni 5,000, zingine zote zimepeperuka. Kuna mwingine ndoa, umeolewa wewe, harusi ya kwako, mahali umelipiwa wewe, lakini anayefaidi ndoa ni mwingine. Yaani wallet ya mume wako huijui hata ina rangi gani. Ukiachiwa hela kubwa ni buku, alafu yeye ana laki. Kura nyumbani mwanaume imebaki ni historia ya jiografia darasa la 4. Yeye anakuja nyumbani, akikibahatisha ni saa 5 usiku, saa 6 huko ndio anamega matonge mawili kalala. Nenda sasa saa 8 mchana, mguu wa mbuzi umeshaliwa kule baa. Tena anao kula nao wanawake wengi ambao wanajiita wazuri kuliko wewe. Ni kitu gani? Shida haiko kwa mme wako, shida nafsi yako ndiyo imefungwa. Natamka kwa jina la Yesu, huyo aliyeikalia akili yako, iwe kwenye ukoo wenu. Kuna mwingine unaishi ni agano la ukoo.
Kwamba hata dada zangu wote hawana ndoa, hata kaka zangu wote hawafanikiwi, na babu alikuwa hivyo. Na nani na nani, sisi ndio hivi. Natamka kwa jina la Yesu, walikuwa hivyo wao, sio wewe. Hata kama kuna wengine wanatoka kwenye kiringe kama Katekella ambacho mababu zao walimwambia shetani, utakuwa Mungu wetu sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vitakavyokuja juu yetu baada ya sisi. Nataka nikwambie, Biblia imesema roho itendayo dhambi ni itakayokufa, haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Naanza kuona sasa hizo roho zinaanza kukuachia maisha ya watu hapa. Naanza kuona yaliyoibiwa yanaanza kutetereka kule kurudishwa. Nataka tumwambie Roho Mtakatifu hapa, rudisha hazina ya nafsi yangu, rudisha akili ya maisha yangu, rudisha ufahamu wangu, ukatambue fursa zangu. Kwa jina la Yesu Kristo, mbingu zikarejeshe yale majibu yaliyoibiwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu aliye hai. Na waona kuna watu wengi, nafsi nyingi nasikia hapa zinaniambia kwamba tangu nilipomaliza shule mimi nilikatiliwa kuendelea, wenzangu wameajiriwa, ila mimi hata ile ajira ya kujiajiri mwenyewe nimeshindwa. Kuna wengine wanaenjoy maisha yangu, wengine wanapanda vyeo, wanakula kamisheni, ila mimi mtu wangu anateseka. Ninaiambia nafsi kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu ianze kurudi kwa mtu wake, ianze kurudi kwa huyo mtu, ianze kurudisha biashara, ianze kurudisha kazi, ianze kurudisha elimu, ianze kurudisha uchumi, ianze kurudisha afya, ianze kurudisha ndoa.
Yes.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Mwalike Roho Mtakatifu arudishe yaliyochukuliwa. Jamani, haleluya. Kwa nini tunamwalika Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe.
Yes, Lord.
Ndiyo maana anaitwa Roho wa Mungu.
Yes, Lord.
Ndiyo maana huyu anaitwa Roho wa uweza.
Amen.
Ndiyo maana anaitwa Roho wa Bwana.
Amen.
Ndiyo maana anaitwa Roho wa Yesu.
Amen.
Yeye ana uweza wa ajabu.
Amen.
Wakati Paulo na Sila wamefungwa gerezani, walinzi wa magereza wanasimama pale, wanasema hakuna atakayetoa. Hawa majamaa walipoomba, huyu roho alishuka kwenye lile gereza, likatikiswa gereza lote, milango yote ikafunguka, halafu wale watumishi wakabaki salama.
Yes. Yes.
Ninatamka huyo Roho Mtakatifu yuko hapa. Ile milango ya gereza yote iliyozuia hatima yako, ninaitamkia itikiswe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 300 511 181 9273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.